Haya, msikilizaji, dakika 5 zimekwisha ondoka tangu ilipotimia saa 12 kamili za jioni. Awali nilikwambia kwamba nitarejea baadaye kuzungumza na wageni wangu hapa, wachungaji au watumishi wa Mungu kutoka Wasabato wa Matengenezo, Waadventista wa Sabato wa Matengenezo, wa Reforma. Niko nao hapa kufanya nao mazungumzo, mahubiri utapokea hapa kupitia redio kuanzia wakati huu hadi pale itakapotimia saa 1 kamili jioni. Basi endelea, nikukaribishe usikilize kile ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo. Watumishi wa Mungu, karibuni sana.
Asante sana mtangazaji. Habari za kazi?
Nzuri, habari ya majukumu nanyi?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Tunashukuru. Mimi pia niko salama na imani kwamba msikilizaji pale yuko salama, naendelea kutusikiliza na lengo ni kujifunza kile ambacho mmekuja nacho.
Ubarikiwe sana.
Amina, karibuni.
Asante sana. Tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu katika vitabu viwili, Danieli na Ufunuo. Ndiyo hitaji letu kubwa kwamba tunahitaji tuvielezee kwa kina na kwa mapana yake. Mimi ninayeongea nanyi ni mchungaji Japhet Abraham Mbuba, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma IMS. Tukiendelea na taratibu za masomo katika Radio Pambazuko, tuendelee kuwakaribisha wasikilizaji wetu mahali popote mnapoendelea kuisikiliza redio hii. Uwe makini na Mungu akubariki sana katika masomo haya. Ni masomo ya muhimu, na siko peke yangu, nimeambatana pia na daktari. Tunakuwa na daktari. Karibu daktari.
Naam. Naitwa Tabibu Matthew Steven Manyerizu, nipo hapa hapa Ifakara na ni muumini pia wa hili dhehebu la Waadventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma. Tuko hapa hapa Ifakara, maeneo ya Mbasakati, jirani kabisa na mitiki ile ya Kwatoni.
Barikiwe sana. Na vile vile tunakuwa na mzee.
Ndio, mimi naitwa Mzee Edson Mkulu Mazieta kutoka wilaya ya Ulanga Mahenge, niko kule Isongo katika kanisa hili la Wasabato wa Matengenezo. Nimekuja kusaidiana na ndugu hapa katika matangazo haya katika kituo cha Pambazuko, Radio Pambazuko hapa Kilombero.
Unawaambiaje watu kule Mahenge?
Nawaambia waendelee kufuatilia kwa uzuri, wengine tumepata kuwasiliana vizuri, wakaahidi hivyo kwamba watafuatilia kuanzia saa hizo nilizosema saa 12 jioni hadi saa 1:30, sasa hadi saa 1 za jioni. Kwa hiyo waliahidi hivyo, kwa hiyo wahimiza waendelee kufanya hivyo.
Barikiwe sana.
Asante.
Lakini pia tuna multimedia. Multimedia iko vizuri. Saa nyingine anatusaidia kwenye ule mtandao wetu wa kanisa ambao pia wengi wangependa sana kujua nini kinachoendelea katika redio hii ya Pambazuko. Multimedia, karibu. Hebu wasalimie watu wa Mungu.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Dr. Peter Magembe Hima, ni mshiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato na Matengenezo katika kanisa lilopo Ifakara. Mimi nipo katika idara ya Multimedia na unaweza kurusha masomo haya katika chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Home Missionary. Unaweza kuyafuatilia ukayapata yote kwa mfululizo wa masomo yote yaliyoweza kufundishwa katika chaneli hii ya Home Missionary. Karibu sana. Usahau kusubscribe ili upate masomo mengine yanayoweza kuendelea. Amen.
Barikiwe sana Multimedia, uko vizuri.
Amina.
Ya, kwa hiyo wasikilizaji wetu tunaendelea kuwakaribisha katika redio hii Pambazuko. Kama tulivyotoa maelekezo, tutaendelea kuwasiliana kwa njia ya simu muda mtakapohitaji kutuuliza maswali, nasi tuko mbio kidogo kwamba vitabu hivi vya Danieli na Ufunuo ni vya makini sana. Hatusomi kama gazeti, hatusomi kama vile vitabu vingine vya Injili. Hivi unabii wake ni wa kimaandiko wa Kibiblia, ni wa kiunabii, yani vinaelezea kiunabii. Yani jambo linapoelezewa, linapozungumza mnyama, halizungumzi kama ni mnyama halisi, lakini linakuwa lina maana ya mfalme. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia masomo haya katika muda wote tutakao kuwepo hapa. Msomaji, unakumbuka jana tulishia wapi?
Naam. Okay, tulishia kwenye ile sehemu ya kubadilisha kwamba ataazimu kubadili majira na sheria.
Tukazungumza hadi kwenye upande wa majira jinsi yalivyobadilishwa.
Ya, tulisema majira yamebadilishwa.
Ndiyo, kwamba kwa mujibu wa Biblia kwamba siku inaanza jua inapo, kwamba ikawa asubuhi ikawa jioni, siku ya kwanza kulingana na Mwanzo tulivyosoma.
Ya. Ya.
Lakini alivyoingia huyu mnyama wa kutisha na ile pembe ilipozuka au ilipoibuka, kwamba ikabadili majira na sheria, kwamba baadaye sasa ya siku kuanza jua inapozama, siku inaanza saa 6 usiku.
Okay.
Jambo ni la tofauti kabisa.
Barikiwe sana mzee.
Amina.
No.
Wakati mwingine tumesema kubadilishwa kwa sheria. Unaweza ukawa na jambo la kuambia wasikilizaji, maana tulifikia hapo.
Kubadilisha kwa sheria kukimaanisha kwamba sheria inayosemwa hapa ni sheria ya amri kumi za Mungu, na kwamba watu wa Mungu tulivyoona mifano ya kina Daniel na wale wenzake wanne walipochukuliwa kwa mateka kwenda katika nchi ya Babeli utumwani, wakafanyiwa hila ili waasi katika hali ya utii wa sheria ya Bwana.
Ya.
Sasa sheria inayosema katika maandiko matakatifu maana yake sheria ya Mungu kwamba ufalme huu wa nne uliotawala pata kutawala dunia, basi umekuja kuleta hujuma hiyo, na kwamba walimwengu wote wangefikia mahali wakakoseshwa kwa hila. Ndicho kitu napata kusema. Kwa hiyo tukifuatilia kwa uzuri tupata kuona namna ambavyo mambo yanapata kutendeka na jinsi tunavyotaka tupate kuchukua hatua kwa ajili ya uzima na usalama wa roho zetu.
Basi nishukuru sana, ulikuwa ni muhtasari tu kwamba pembe ndogo iliyozuka kati ya yule mnyama tuliona kwamba iling'oa pembe tatu, na baada ya hapo tuliona kwamba pembe hiyo ndogo itanena maneno makuu kinyume chake aliye juu. Kunena kinyume chake aliye juu, tuliona. Msomaji, labda tusome mafungu machache, si ndio?
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Tusome mafungu machache ambayo tunaweza tukaona kwamba je, hii pembe ndogo anaposema kwamba itanena maneno makuu kinyume chake aliye juu, ina maana gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu msomaji, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Ya, twende katika kitabu kile cha Luka 5:20. Luka 5:20 anasemaje?
Luka
Luka 5 mstari wa 20.
5:20 inasema, naye alipoiona imani yao
Ya. Naye alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako.
alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Wakasemaje? Ni nani anayesema maneno ya kufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Ya, maana yake nini? Kwamba hii pembe ndogo iliyozuka nilisema ni utawala wa Rumi ya kipagani ndio ulioweka taratibu hizi. Sasa katika kuweka hizi taratibu, anasema walipoiona imani yao wakamwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Ni kweli dhambi zinasamehewa na Mungu. Labda msomaji, ili kuthibitisha, waraka wa kwanza Yohana 2, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2, hebu tusome lile fungu la kwanza na la pili.
Nao ndiyo, ndiyo.
Anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa kwanza inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wadogo nawaandikia haya kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki,
Yesu Kristo mwenye haki,
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
sio kwa dhambi zetu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani ambaye ni kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu?
Yesu Kristo.
Ya, kwa hiyo ina maana kwamba huyu aliyezungumza kwamba mfalme kwamba anaweza kasamehe watu dhambi, si ndio?
Ndiyo.
Ina maana kwamba ndiyo yale ambayo tuliyaona yaliyoanzishwa na ile Rumi ya kipagani katika kipindi cha mfalme Konstantino. Kwa hiyo haya yana mwendelezo wake mpaka kwenye yule mnyama wa Ufunuo 13. Lakini msomaji,
Naam.
hebu twende tena katika Mathayo 23 fungu la 9, nasemaje?
Mathayo 23:9 inasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Yeah. Yeah. Ehe. Yeah. Msimwite mtu baba duniani.
Duniani.
Kwa mfalme anaitwa baba mtakatifu. Kwa ina maana kwamba katika jina la kibinadamu aliye mtakatifu ni mmoja tu. Msomaji, twende katika Yohana 17 mstari wa 11.
Naam. Ndiyo.
Yohana Mtakatifu, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wapi? Wa mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo tunaona kwamba yote haya ni kwenye pembe ndogo. Anasemaje msomaji? Yohana 17:11.
17. Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 11 nasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu,
Maandiko yanasemaje? Wala mimi simo tena ulimwenguni, hawa wamo ulimwenguni, ndiyo, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa.
kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani anayeongea hivyo?
Yesu Kristo
Yesu Kristo anasema nami naja kwako e Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo aliye mtakatifu ni nani? Ni Baba wa mbinguni, ambaye peke yake ndiye anastahili sifa hiyo na ndiye anayepaswa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji, Yohana 10:30 anasemaje?
Naam. Yohana 10:30 inasema, mimi na Baba tu umoja.
Ndiyo, mimi na Baba tu umoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wayahudi wakaokota mawe ili wampige.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha
Akasemaje? Kazi njema nyingi nimeonyesha zinazotoka kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Katika kazi hiyo ni ipi ambayo mnataka kunipiga kwa mawe?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Wakasemaje? Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wewe uliye mwanadamu wajifanya kwamba u nani?
U Mungu.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliye na cheo cha kama mwanadamu akajifanya kwamba ni Mungu. Hayupo. Anayepaswa kuabudiwa peke yake ni Mungu wa wapi? Wa mbinguni.
Mbinguni.
Msomaji, kwa hiyo nadhani tulikuwa kwenye ile kumbukumbu ambayo tulikuwa tunasema kwamba pembe ndogo atanena maneno kinyume chake aliye juu, lakini tuliona kwamba itawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, si ndio?
Naam. Juu. Ndiyo.
Tuliona kwamba mwendelezo wake ni kwamba Biblia zote ambazo zilikuwa ni chimbuko la kuwasaidia watu wa Mungu zilichomwa moto. Hata zaidi ya watu milioni 50 waliuawa, wakiwemo akina John Huss, wakiwemo akina Jerome, wakiwemo akina John Wycliffe, wakiwepo wale Waldenses, wakiwepo akina Zwingli, wakiwepo akina Calvin, wakiwepo akina Tyndale. Wote hawa walikuwa ni wale wafiadini. Lakini walikufa kwa sababu gani? Pembe ndogo iliamua kusumbua na kuwatesa watu wa Mungu ambao walikuwa wanakwenda kinyume na maagizo yake. Msomaji, pia tuliona kwamba pembe ndogo ataendelea kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, si ndio?
Naam. Ndiyo.
Kote huko hatujafika, lakini jambo la msingi ambalo nitaka kulizungumza, atajaribu kubadili majira na nini na sheria.
Na sheria.
Kwa hiyo tulishaona kwamba majira yalikuwa yanabadilishwa kuanzia jioni, majira ya Mungu yanaanza jioni mpaka tena kesho jioni, si ndio?
Jioni. Ndiyo.
Halafu pia yeye akasema majira yatakuwa yanaanza saa 6 usiku mpaka tena saa 6 usiku.
Usiku.
Yote haya ni mabadiliko ambayo yamefanyiwa na pembe ndogo, msomaji.
Naam.
Lakini pamoja na hayo, si ndio?
Ndiyo.
Hebu turudi kwenye hoja kwamba tunapozungumza pembe ndogo tuliishia kwamba hii pembe ndogo ilivyoazimu kubadili majira na nini na sheria, si ndio?
Ndiyo. Na sheria. Ndiyo.
Kwanza hebu tuangalie kwamba nani aliyeazimu kubadili majira na sheria, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo tulisema sheria za kifalme, mabaraza makuu na kanuni za kanisa zilizolindwa na mamlaka ya serikali zilikuwa hatua ambayo kupitia hizo sikukuu za kipagani zilipata nafasi ya kuheshimiwa katika ulimwengu wa Kristo. Hatua ya kwanza kulazimishwa utunzaji wa Jumapili ilikuwa ni sheria iliyotungwa na kutolewa na Konstantino mwaka 321.
Si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo tulisema kwamba Konstantino alikuwa akiabudu nini? Miungu ya jua, si ndio?
Jua. Ndiyo.
Alipokuwa akiabudu miungu ya jua, tuliona hapa kwamba jua linapotokea, si ndio?
Ndiyo.
Linapoanza kupanda, wao ndio walikuwa wanalipigia magoti wakionyesha kwamba huyu ndiye nani? Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa wakati wakionyesha kwamba huyu ndiye Mungu, sasa hebu tuone kwamba je, ni kweli kulikuwepo na Mungu jua? Ndio hapo tulipoishia. Kwa ndio hapo tunaendelea sasa. Msomaji, katika Ezekiel 8:16 anasemaje?
Naam. Ezekieli 8:16 inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Ndiyo. Ndiyo. Nao wanaliabudu jua kuelekea upande wa wapi?
Wa mashariki.
Wa mashariki, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Labda nimuulize mzee wa imani, si ndio?
Ndio, ndio.
Hebu nikuulize swali. Jua, si ndio?
Ndio, ndio.
Wanaliabudu jua, si ndio?
Ndio.
Hebu nipe siku ya Jumapili kwa Kiingereza inaitwaje?
Siku ya Jumapili kwa Kiingereza inaitwa Sunday. Day.
Sunday, si ndio? Inajengwa na maneno mangapi? Kuna day, si ndio? Ambayo nini?
Ni siku.
Siku, si ndio? Kuna sun ni jua, si ndio?
Sun ni jua.
Kwa hiyo ina maana watu wetu waandike, hata kama wana kalenda zao mahali popote walipo, si ndio? Waangalie kalenda inayoonyesha siku ya Jumapili, si ndio? Kwamba siku ya Jumapili inaitwa Sunday au Sunday, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini katika maneno haya mawili kuna sun, kuna day. Kwa hiyo Mfalme Konstantino ndiye mwanzilishi wa kusali siku ya jua ambayo ilikuwa inaitwa ya Sunday.
Sunday.
Sasa tuthibitishe, msomaji, Kumbukumbu 4 mstari wa 19 anasemaje?
Naam. Kumbukumbu la Torati 4 na ule mstari wa 19 nasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Ya. Ehe. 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 Ya. Ya. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa kuviabudu, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hiyo kumbe huyu mfalme Konstantino yeye alikuwa ni mpagani, akaingia kwenye dini ya Kristo. Alipoingia kwenye dini ya Kristo, ikaonekana kwamba anahitaji kufanya jambo moja. Jambo moja katika ile dini ya Ukristo, alikuwa ameingia kwenye dini ya Wasabato, kwa sababu Sabato ilikuwepo tokea mwanzo. Yeye ameibadilisha tangu mwaka 321 tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 300, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321, si ndio?
ndiyo,
Sasa siku ambayo ilikuwepo ambayo Mungu alikuwa ameiweka ya kusali, hebu soma Mwanzo 2 fungu la kwanza, si ndio?
ndiyo.
Uendelee hapo kidogo. Anasemaje? Mwanzo 2.
Inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
ndiyo. Akastarehe siku ya 7, ndiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndiyo. Kwa hiyo ilikuwa siku gani?
Siku ya saba.
Siku ya 7. Kwa hiyo sasa siku hii ya jua, si ndio, ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lakini pia Biblia inasema ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tutathibitisha. Ndiyo, Mfalme Konstantino yeye alikuwa akiabudu miungu ya kipagani. Wakati akiabudu miungu ya kipagani, akajiunga kwenye imani ya Sabato. Baada ya kujiunga, akahitaji sasa afanye utaratibu wa kuiamini hiyo imani. Sasa walipomkaribisha, na yeye akadai kwamba jamani, na mimi huku kwenye nchi yangu nina wapagani wengi ambao wanahitaji kuijua imani. Lakini sasa wakati wanahitaji kuijua imani, akadai kwamba sasa mimi nilikuwa nikiabudu miungu ya jua ambayo nilikuwa nikiabudu siku ya jua. Sasa wakati nikiabudu siku ya jua na mimi nimefika huku kwenu, sasa itakuwaje? Kwa hiyo ikabidi kwamba wale Wakristo wakasema hapana, tangu mwanzo Mungu ameweka siku ya kuabudu siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi. Sasa ikabidi kwamba katika ule muungano ambao alihitaji kuufanya, akahitaji sasa kwamba ebu, kwa kuwa alikuwa ameleta wapagani wengi, wakajaribu sasa kupiga kula. Kula ikawa wengi wa wale ambao wakamuunga mfalme kwamba ni kweli tunahitaji tuendelee kusali siku ya jua. Ndiyo chanzo hiki tunachokiona mbele kwamba amri yake ikakazwa kama mfalme. Ndiyo maana tunaona kwamba zaidi ya watu milioni 50 waliuawa kwa sababu ya kukataa kufuata amri ya mfalme badala ya kufuata amri za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hilo lazima watu walijue. Msomaji, Walawi 26:30.
Naam. Walawi 26 na mstari wa 30 nasema, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua.
Kwa hiyo jua ni nini? Ni sanamu, si ndio?
Ni sanamu. Ndiyo,
Kwa hiyo Mungu anaposema nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitatupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe tunapoabudu jua tunaabudu ni nini?
sanamu.
Tunaabudu ni sanamu, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Lakini tutambue kule mwanzo tulisema miongoni mwa wale vijana jina alilopewa Danieli alikuwa anaitwa nani?
Bel.
Belteshaza, si ndio?
Ndiyo.
Maana yake ni Mungu jua.
Jua,
Kwa mfalme Nebukadreza alihitaji kumsahaulisha pia Danieli kwamba aache kuabudu ile miungu, yani aache kuabudu yule Mungu wa mbinguni ili awe anaabudu siku gani? Ya jua ambayo alipewa jina.
siku ya jua
Lakini je, Danieli alikubali?
ya kukubali
Sasa mfalme Konstantino akarudia yale ambayo mfalme wa Babeli Nebukadreza alikuwa amefanya nini? Ameyaweka. Na yeye sasa akalazimisha mwaka 321 tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321 kwamba watu wote warudi tena kuabudu siku gani? Ya jua. Lakini akatambua kwamba unapoabudu jua ni nini?
ni sanamu.
Ni sanamu, si ndio?
Ndiyo.
Haya, hebu twende Nyakati wa Pili 34 fungu la 4. Anasemaje?
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34 na mstari wa 4 nasema, wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za jua zilizoinuliwa juu yake, akazikatakata na maashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu, akazivunjavunja, akaziponda kuwa mavumbi, akamimina juu ya makaburi ya hao waliozichinjia dhabihu
Ehe. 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 Amina. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali machoni pake na sanamu za nini? Za jua.
za jua.
Kwa hiyo tutambue kabisa kwamba ni jinsi gani hii pembe ndogo ilivyokuwa na akili, si ndio?
Ndiyo,
Ilitumia zaidi akili kuondoa nini?
ibada ya kweli.
Ibada ya kweli na kuweka ibada ya nini?
Ndiyo, ya jua.
Ya jua. Kwa hiyo sasa si hivyo, msomaji.
Naam.
Twende Kumbukumbu 17 fungu la 2 na la 4. Anasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 17 na mstari wa 2 mpaka wa 4 nasema, ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako mojawapo upeona Bwana Mungu wako mtu mume au mke afanyaye yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano yake, naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu au jua au mwezi au vivyo katika jeshi la mbinguni vyovyote,
Ameonekana katikati yao. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Ehe. Ehe. Au jua au mwezi. Tulia. Yaani Mungu amekataza kwenda kuabudu nini?
jua, mwezi au vilivyo katika jeshi la mbingu vyovyote.
Ehe. Ehe. Haya, ni nani aliyebadili amri?
Mfalme Konstantino.
Mfalme Konstantino, kwamba yeye alikuwa akiabudu jua, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Ambayo tunasema ni Sunday, si ndio?
ndiyo,
Tunapozungumza Sunday ni siku gani?
ya Jumapili.
Ni ya Jumapili, si ndio?
Ndiyo,
Sasa hebu je, siku ya Jumapili, si ndio, ni ya kwenda kuabudu au kwenda shambani?
ndiyo,
Tuko pamoja ili tuweze kuelewa.
ndiyo.
Hebu msomaji, tusomee katika Marko, si ndio,
Naam, naam.
16 fungu la 9.
Marko 16 na ule mstari wa 9 anasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali.
Ndiyo. Yaani Marko 16 fungu la 9 hadi la 12. Si ndio unasoma?
Ndiyo,
Wale ambao wanatufuatilia wafuatilie hivyo. Ya, anasemaje?
sawa. Marko 16 mstari wa 9 mpaka 12 nasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, Alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Ehe. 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 Ehe.
Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
Ya. Ehe.
Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemuona, hawakusadiki.
Ehe. Ehe. Hawakusadiki.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba ya kwanza ya juma,
Ndiyo. Ana sura nyingine. Ilikuwa siku gani? Siku ya kwanza ya juma ni siku gani?
Jumapili.
Ni siku ya Jumapili, si ndio?
Ndiyo, juma,
Ndio siku ya kwanza ya juma. Kwa siku ya kwanza ya juma ni kwenda wapi?
shambani.
Msomaji, uko makini?
Naam, niko makini.
Ni kwenda wapi?
Shambani,
Ni kwenda shambani, sio kwenda kuabudu. Siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu alifufuka, hakuna anayebisha. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma.
juma,
Kwa unaposema kwanza, maana yake ni moja. Ukianza kuhesabu Jumapili ndio siku ya kwanza, ni moja. Lakini utakwenda kuikuta siku ya saba ambayo ni siku ya ngapi? Ya Sabato, siku ya saba, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo hii mfalme Konstantino ndiye aliyoiondoa. Alipoiondoa sasa, wanafunzi wa Yesu walikuwepo wakati Yesu amekufa, lakini wakati amekufa anaenda wapi? Wakaenda kumwona.
ndiyo,
Sasa wakati wakilia na kuomboleza, Yesu akawatokea, akawakuta wale wanafunzi wake wameshika majembe, wanaenda wapi?
shambani ya kwanza ya juma,
Ni siku gani? Sasa ni nani aliyebadili siku ya Jumamosi kuipeleka Jumapili? Ni Konstantino, ambaye maelezo yake ya Konstantino ni kwamba watu wote walioko mashambani wanapaswa kuendelea na siku zao. Siku gani?
siku za kazi
Siku ya Jumapili. Umenipata msomaji?
na kupata,
Ya, kwa hiyo sasa ina maana kwamba katika kizazi hiki kuna watu wanaendelea kuliabudu jua, Sunday au Sunday, kama mfalme Konstantino alivyoweka. Tuko pamoja?
tuko pamoja.
Sasa kuna amri ngapi ambazo miongoni mwa hizo Konstantino alibadili, si ndio?
Ndiyo,
Kuna amri ngapi ambazo mfalme Konstantino alishazibadilisha, si ndio?
ndiyo,
Ambazo hizo lazima tuzione kwamba ziko ngapi. Tuko pamoja?
ndiyo,
Amri za Mungu zipo ngapi? Tuko pamoja?
ndiyo.
Haya, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 12 na 13.
Torati 4:12 na 13 inasema, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto,
Yeah. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno,
mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu, sauti tu.
hamkuona umbo lolote, sauti kuu. Ehe.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda. Ehe. Ehe. Amri za Mungu ziko ngapi?
Ziko 10.
Ya, hizi ndizo ambazo Konstantino alizokuwa anagombana nazo kuzibadilisha, si ndio? Kwa hiyo ameibadilisha amri ya pili, amri ya pili ameiondoa, lakini amri ya nne ameibadilisha.
Ndiyo,
Tuko pamoja msomaji?
ndiyo.
Haya, Kumbukumbu 10:4 anasemaje?
Kumbukumbu la Torati 10 na ule mstari wa 4 nasema, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza, zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Bwana akanipa.
Ya, kwa hiyo kuna amri ngapi?
10.
10. Kwa hiyo naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza, zile amri ngapi?
10.
10. Kwa hiyo hizi amri 10 ni katiba ya Mungu, na ndizo hizo ambazo shetani alizokuwa akipambana nazo mbinguni, alizokuwa amehitaji kwamba watu waishi kwa uhuru mbinguni, hawana haja ya kufuata katiba ya Mungu. Mzee wa imani, kuna mtu yeyote ambaye, nchi yoyote duniani umewahi kusikia haina katiba?
Naam. Hapana, haijapata kupokea, haijapata kupokea na katiba.
Eh? Ya, ni lazima nchi iwe na nini? Kwa hiyo katiba ya Mungu ni amri 10.
Sawa sawa,
Miongoni mwa hizi amri 10 ndizo ambazo shetani alizokuwa anagombana nazo kule wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo uasi katika sheria ya Mungu ni kwamba ni pamoja na zile amri ngapi? 10. Sasa lengo lake ni nini? Hebu twende katika Kutoka 34 fungu la 28. Tunathibitisha.
Kutoka 34 mstari wa 28 inasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji.
Ya. Aha. Aha. Aha.
Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Yaani hizo amri 10 ndizo ambazo zilikuwa zinarekebishwa. Sasa kwenye amri 10 huwezi ukazirekebisha, ni katiba ya Mungu. Kwa hiyo sasa hebu tuzione amri hizo 10 ziliandikwa na nani? Msomaji, ziliandikwa na nani?
Naam.
Hebu twende Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 9 na 10. Anasemaje?
Torati 9 fungu la 9 mpaka la 10 nasema, na hapo ulipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Yeah. Aha. Aha. Yeah. Aha. Aha. Sikula chakula wala maji.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi.
Yeah. Amri 10 ziliandikwa na kidole cha nani?
Cha Mungu.
Ya, amri 10 ziliandikwa na kidole, ni katiba ya Mungu. Sasa tunapofika mahali katiba ya Mungu inabadilishwa na mwanadamu, ni kwamba hakuwezi kukawa na amani duniani. Ndio maana tunapoona majanga, ndio maana tunapoona machafuko, ndio maana tunapoona vita, ndio maana tunapoona mafuriko, ndio maana tunapoona mambo yanayoukumba ulimwengu, ni kwa sababu watu wameziasi sheria za Mungu, wamezibadili amri za Mungu. Kwa hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kaivunja katiba ya Mungu akabaki salama. Kwa tutambue kabisa kwamba mtu wa kwanza kuivunja katiba ya Mungu, kwanza kule akina Nebukadreza, alihitaji hawa vijana awasahaulishe katika zile sheria za Mungu ambazo akina Danieli walifundisha na wazazi wao. Lakini pia tunaona wazi kwamba Mungu amehitaji kwamba ili tukazie ni kupitia kitabu cha Danieli. Msomaji, Kutoka 32 mstari wa 15 na 16.
Naam. Kutoka 32 mstari wa 15 na 16 nasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Yeah. Ehe. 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 Ndiyo.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao
Yeah. Maandiko yalikuwa maandiko ya nani?
ya Mungu,
Yaani tuna kitabu cha Luka, tuna kitabu cha Mathayo, tuna vitabu vyote. Lakini hivi vimeandikwa na manabii. Lakini amri 10, maandiko yaliyopo kwenye zile amri 10 ni maandiko ya nani?
ya Mungu mwenyewe.
Ya Mungu mwenyewe. Hiyo ndio katiba ambayo Mungu ametupatia sisi kama wanadamu, ambayo hiyo katiba haiwezekani mwanadamu akaivunja katiba ya Mungu. Msomaji, Kutoka 31:18 anasemaje?
Naam. Kutoka 31:18 inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Hey. Ehe. Mm. Mhm. Mm. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chanda ni nini?
Kidole
Chanda ni kidole. Kwa amri 10 ziliandikwa kwa chanda cha nani?
cha Mungu.
Cha Mungu, si ndio?
Ndiyo,
Lakini sasa swali linakuja, si ndio?
ndiyo,
Swali linakuja kuhusu hizo amri 10. Swali linakuja kwamba kama ziliandikwa na Mungu, si ndio?
ndiyo.
Je, ni amri ngapi?
10.
Mungu ametoa maonyo gani katika amri 10? Ametoa maonyo gani katika amri 10? Kumbukumbu la Torati 4:2.
Kumbukumbu la Torati 4:2 nasema, msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni uamuruzo.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Yaani kwenye amri 10 haipaswi kuongeza wala kupunguza.
Kuongeza, kupunguza
Watu wapate kuzishika amri ngapi? 10.
za Bwana.
Kwa hiyo Mfalme Konstantino kupitia utawala wa Rumi ya kipagani waliweka utaratibu huu kwamba amri 10 za Mungu lazima zibadilishwe. Kwa katika kuzibadilishwa amri 10 za Mungu, amri ya pili iliondolewa, amri ile ya 4 ikabadilishwa. Kwa hebu tutaziona sasa. Mithali 30 fungu la 5 na 6 anasemaje msomaji?
Mithali 30 fungu la 5 na 6 nasema, kila neno la Mungu limehakikishwa,
Ehe. Kila neno la Mungu limehakikishwa,
yeye ni ngao yao wamwaminio.
ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u muongo
Ehe. Usiongeze neno katika maneno yake, akakula ukaonekana unani umongo, akakulaumu ukaonekana umongo.
yake, u muongo,
Kwa hiyo kumbe amri 10 hazihitaji kufanya nini? Kuongezwa wala kupunguzwa.
kupunguza.
Malaki 3:6 Anasemaje msomaji?
Malaki 3:6 nasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Ehe. Ehe. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Ndiyo,
Eti kwamba Bwana akasahau kwamba nilisema ikumbuke siku ya Sabato, si ndio?
ndiyo,
Baadaye akaja kusema hapana, nilisema ikumbuke siku ya kwanza ya juma, si ndio?
ndiyo,
Hapana, Mungu hana kigeugeu. Kwa hiyo katika hizi amri, si ndio msomaji?
naam, ndiyo.
Si ndio? Twende Ufunuo 22:18.
Ufunuo 22:18 nasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ehe. Mhm.
Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ehe. Ya. Mungu atamwongezea mapigo ukiyaondoa maneno yake, si ndio?
Ndiyo.
Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10 nasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Ehe. Maana mtu awaye yote atakayeshika amri 10 zote
ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
akashindwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili ndio tatizo, kwamba kwenye amri 10, si ndio, hakuhitaji kuongezwa wala kufanya nini wala kupunguzwa, si ndio msomaji?
Ndiyo. Wala kupunguza. Ndiyo.
Hebu twende tuzione hizi amri 10 zinapatikana kitabu gani?
Ni Kutoka 20.
Kutoka 20, si ndio?
Ndiyo.
Kutoka 20, Kutoka 20, si ndio?
Ndiyo.
Ndipo zinapopatikana.
Patikana.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Haya, hebu unisomee amri ya kwanza inasemaje?
Mungu ni Kutoka 20 mstari wa kwanza inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Haya, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo katika makanisa mengi, si ndio, wanatumia katekesimu, makanisa mengi.
Ndiyo.
Hebu waziangalie amri zao katika zile katekesimu zao, si ndio?
Ndiyo.
Kama amri hizi zinafanana na zilizopo kwenye nini? Kwenye Biblia, si ndio?
Ndiyo.
Sasa yenyewe huku inasema, si ndio?
Ndiyo.
Kwanza hebu twende kwanza Yeremia 7 ili tunapohitaji kuyafafanua hayo tuone kitu gani cha msingi ambacho tunahitaji tukione mahali hapa, si ndio msomaji?
Ndiyo, ndiyo.
Ya, hebu twende katika Yeremia 7 fungu la 8.
Yeremia 7 naona mstari wa 8 inasema,
Ehe.
angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia.
Angalieni. Ya, tulia. Twende 8:7.
8:7.
Ya.
8:7 inasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa,
Ehe. Naam. Ehe. Koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamliwa.
na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao.
Huwa kolongo na mbayuwayu huangalia wakati wa kuja kwao.
Ndiyo, kwao.
Ehe.
Bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu fikiria, ndege, mbayuwayu, kolongo, si ndio?
Ndiyo,
Wanazijua amri za nani? Za Bwana.
ndiyo.
Lakini watu wangu hawazijui nini? Amri, si ndio?
Amri za
Sasa kwa nini? Hebu twende, nini kimetokea? Fungu la 8.
8:8.
Ehe.
Mwasemaje sisi tuna akili
Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Tazama, tazama kalamu
yenye uongo ya waandishi
yenye uongo ya waandishi.
imeifanya kuwa uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu gani kimetokea kwenye amri 10?
Ni kubadilishwa
Ni kalamu ya uandishi ya uongo ndiyo imezibadilisha amri za nani?
uongo za Mungu.
Za Mungu. Tazama, hebu fikiria, yaani ndege wametushinda akili, bayuwayu wametushinda akili, kolongo wametushinda akili.
Ndiyo.
Basi mwanadamu atakuwaje? Mwasemaje tuna akili na torati ya Bwana tunayo? Wakati huo kolongo, bayuwayu wanatushinda nini? Akili.
Akili.
Kwao anasema kwamba tazama kalamu ya uandishi yenye uongo, si ndio?
Uongo. Ndiyo.
Ndiyo iliyopitishwa kwenye amri za nani? Za Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo kalamu hii ya uandishi ya uongo ndiyo imepitishwa kwenye amri 10 za nani? Za Mungu, si ndio? Sasa hebu twende amri ya kwanza Inasemaje katika Kutoka? Tukiangalia kalamu ya uandishi yenye nini?
Yenye uongo.
Yenye uongo imefanyeje? Twende msomaji.
Ndiyo.
Anasemaje?
Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Tuko kwenye kitabu cha Danieli, lakini tunatafasiri kubadili majira, si ndio?
Ndiyo.
Na sheria. Sasa hivi tuko kwenye nini? Kwenye sheria.
Sheria.
Anasemaje msomaji?
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ehe. Mhm. Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, si ndio?
Ila mimi. Ndiyo.
Sasa hebu nikwambie, mfalme yeye anasema hivi, usiabudu miungu mingine.
Ndiyo.
Ameshamaliza. Usiabudu miungu mingine.
Mingine.
Zimefanana hazijafanana?
Mpishana kidogo.
Zimeendana kidogo, si ndio? Kwa sababu huyu anazungumza kuabudu miungu na huyu anazungumza kuabudu nini? Miungu, si ndio?
Ndiyo.
Hapo wote wanakataza, si ndio?
Ndiyo.
Haya, tuone kalamu ya uandishi ya nini? Ya uongo. Endelea, anasemaje?
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ehe. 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 Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ehe. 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 Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ina maana tuko kwenye kalamu ya uandishi ya nini? Ya uongo.
Ya uongo
Huku mfalme anasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Zimeendana.
hazijaendana.
Huku amekataza kuabudu nini?
Sanamu
Sanamu. Huku anasema usilitaje bure jina la Mungu wako, si ndio?
wako. Ndiyo.
Hebu watu waangalie uhalisia kwenye katekisimu zao, kama haya mambo yanaendana na nini? Na kalamu ya uandishi ya uongo, basi unapaswa utambue kabisa kwamba ni wakati wa kuchukua hatua, kwa sababu maandiko, Mungu huyu tunayemwabudu ana katiba. Sasa katiba yake ndio kalamu ya uandishi ya uongo imetumika kuzibadilisha amri za nani? Za Mungu, si ndio? Msomaji, twende ya tatu huko inasemaje?
Naam. Ya tatu nasema usihitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Ehe. Huku anasema shika kitakatifu siku ya Mungu wako. Zimeendana.
hazijaendana.
Kwa hiyo amri gani hapa imeondolewa?
Ya pili
Amri ya pili inayokataza kuabudu sanamu imeondolewa, haipo.
ondolewa,
Sasa huku ameweka neno usilitaje bure jina la Mungu wako. Halafu ya tatu anasema shika kitakatifu siku ya nani? Ya Mungu wako. Je, zimeendana?
hazijaendana.
Hazijaendana, si ndio?
Ndiyo.
Haya, hebu twende amri ya nne.
Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. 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 Mhm.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Mhm. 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 Ehe. Ndiyo. Ya. Ehe. Ehe.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Haya, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, si ndio?
Itakasa. Ndiyo,
Sasa hebu turudi, si ndio?
ndiyo,
Huku anasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Zimeendana
hazijaendana.
tayari. Kalamu ya uandishi ya uongo, si ndio, imetumika.
Ndiyo,
Kwa hiyo badala ya watu kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa, wameikumbuka siku ya jua na kuitakasa. Kwa hiyo Mungu hatatuhukumu kwa sababu ya kutokujua. Mungu atatuhukumu kwa sababu hatukuhitaji kufuatilia vitu hivi katika maandiko ili tujue kwamba je, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo amri ya nne imebadilishwa, ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Huku anatuambia anasema waheshimu baba yako, waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Je, zimeendana?
hazijaendana.
Kwa hiyo nini kimetumika? Kwa hiyo tunapozungumza kwamba amri zimebadilishwa na Mungu anasema hii ndiyo katiba yake. Maneno haya ni Mungu mwenyewe aliyaandika. Katiba hii hawezi kuibadilisha mwanadamu. Msomaji, huko inasemaje ya tano?
Naam. Amri ya tena inasema Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako.
Huku anasema usiue. Zimeendana?
Hazijaendana.
Si ndio?
Ndiyo, hazijaendana.
Zimeendana? Haya, ya sita, huku ya sita inasema usizini.
Usiue.
Zinaendana?
Haziendani.
Haya, ya nane, ya saba.
Ya saba, usizini.
Ya saba inasemaje?
Usizini.
Usizini, si ndio?
Ndiyo,
Huku ya saba inasema usiibe. Je, zinaendana?
haziendani.
Msomaji, zinaendana?
Naam, haziendani.
Haya, twende ya tisa inasemaje?
Ya nane, usiibe.
Ya nane inasemaje? Huku inasema usiseme uongo wala usitoe ushahidi wa uongo. Je, zinaendana?
Haziendani.
Haya, ya tisa
Usimshuhudie jirani yako uongo
huku inasema usitamani mwanamke asiye mke wako. Usitamani mke asiye mke wako, si ndio?
wako. Ndiyo.
Ya kumi,
Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote chonacho jirani yako.
huku ya kumi inasema usitamani mali ya mtu mwingine. Zimeendana?
Hazijaendana.
Kwa hiyo ina maana amri ya kumi baada ya kuiondoa ile ya pili, ile ya kumi ndio wakaigawanya mafungu mawili. Walipoigawanya mafungu mawili ili kufidia ile walioiondoa ya ngapi? Ya pili.
Ya pili,
Lakini ni kalamu ya uandishi ya nini?
ya uongo.
Ya uongo, ambayo watu anasema tunapaswa tuwe wasomaji wa maandiko kama Waberoya, kwamba haya mambo ndivyo yalivyo, kwa sababu sisi tunapokuwepo makanisani hatupo tu kwa sababu tunahitaji kutimiza wajibu, lakini tunahitaji kuwepo makanisani kwa sababu tunahitaji kuabudu, tuende mbinguni. Tunapohitaji kwenda mbinguni, hebu tuangalie mambo haya tunayoyasoma hapa redioni ndivyo yalivyo. Kwa ina maana kwamba, hebu irudie lile fungu katika Yeremia 8 fungu la 7 ili tuone kama utimizo wake ni sahihi. Msomaji anasemaje?
Na Yeremia 8 na ule mstari wa 7 inasema, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili, torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Mwasemaje sisi tuna akili? Hebu irudie. Mwasemaje?
Mwasemaje?
Ehe.
Sisi tuna akili, torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ehe. Ehe, mwasemaje tuna akili? Ehe, endelea.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini tazama, tazama kalamu ya wenye uongo ya waandishi.
imeifanya kuwa uongo.
Hapa ni uongo. Bwana asifiwe sana.
Amina, ni uongo, haziendani.
Hapa ni nini? Amri hizi zinaendana. Wakati huo tunapozungumza kwamba jamani, katiba ya Mungu haiwezi kufanya nini?
Kubadilishwa.
Kubadilishwa. Kwa hiyo sasa, kama katiba ya Mungu haiwezi kubadilishwa, ina maana amri gani ambayo imebadilishwa mahali hapa? Si ndio?
Ndiyo.
Amri gani ambayo imebadilishwa mahali hapa?
Amri ya pili.
Amri ya pili, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Kwa nini amri ya pili imebadilishwa? Si ndio?
ndiyo.
Amri ya pili imebadilishwa kwa sababu gani? Ni kwamba kule alizungumza kwamba Mungu amekataza kuabudu nini?
Sanamu.
Sanamu. Tutaifafanua vizuri, si ndio?
Ndiyo,
Lakini watambue kwamba tuko kwenye kipengele gani? Ni ile pembe ndogo itaazimu kubadili majira na nini?
ndiyo. Na sheria.
Na sheria, si ndio?
Ndiyo,
Majira tuliyazungumza. Sasa hivi tupo kwenye nini?
kwenye sheria.
Kwenye sheria. Tunapozungumza kwenye sheria, sasa hebu tuangalie. Mtu anaweza kasema pengine haina haja kushika amri, si ndio?
Ndiyo.
Sasa msomaji,
Naam,
unajua Mungu anatupenda sana katika muda huu ambao tuko hapa. Msomaji,
naam,
tunaendelea kufafanua, lakini hebu nafasi hii tulihitaji kwenye pembe ndogo wajue vitu ambavyo vimefanyika, si ndio?
ndiyo, ndiyo.
Turuhusu maswali.
Haya, msikilizaji, dakika ni 56, 54 tangu ilipotimia saa 12 kamili za jioni. Bado tuko pamoja na wewe hapa kupitia kipindi hiki maalum ambapo ni mfululizo wa vipindi 14 vya mahubiri ambapo vilianza tangu tarehe mosi ya mwezi huu wa 8 na vitakoma pale tarehe 14 ya mwezi huu wa 8, ambapo kumbuka vinakujia kila siku kuanzia saa 12 kamili jioni Hadi saa 1 kamili jioni, na niko hapa na wageni wangu watumishi wa Mungu Adventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma, wakiendelea kutupa mahubiri mbalimbali hapa kuhusiana na kutukumbusha mambo mbalimbali ambayo tunapaswa kuenenda nayo tukiwa hapa duniani. Lakini pia tunakumbushwa tujiepushe na kufuru na tufahamu ya kuwa anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu pekee na Yesu Kristo ndiye mpatanisho wa dhambi zetu. Sasa kwa wakati huu tupokee simu yako hapa, tupigie kupitia nambari ya 0658838289, nawe ushiriki nasi kutoa maoni yako. Kama utakuwa na maswali pia karibu sana tupigie, lakini pia unayo fursa ya kututumia ujumbe mfupi maandishi kupitia nambari ya 0683982799. Haya, nianze kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi kwa yule ambaye tayari amekwisha tuma ujumbe hapa. Anasema, mtumishi wa Mungu umesema vyema, Jumapili ni siku ya jua. Je, Jumamosi kwa Kiingereza inaitwaje? Na umesema kwanza ni moja. Je, mosi ni ngapi?
Yeah. Unajua watu unajua Kiingereza wanashindwa kutofautisha zile herufi, si ndio? Mzee wa imani, hebu waelezee. Najua wanashindwa kutofautisha zile spelling, si ndio?
Wanashindwa tu kutofautisha zile spelling kwamba Jumamosi kwa Kiingereza inaitwa Saturday.
Yeah. Yeah.
Sasa ilikuwa ni wakati wa utawala huo wa Warumi ndivyo ulivyoweka majira haya kinyume.
Yeah.
Hata tazama hata miezi imebadilisha Januari, Februari, Machi mpaka hata mwezi wa Julai. Hiyo ilikuwa mwezi ule unaitwa ni mwezi Julai, lakini ulipata majina ya wale watawala akina Julius, Agostino, akina Agostino.
Akina Julius. Yeah.
Sasa walibadilisha kulingana na hali ya jinsi hii.
Yeah.
Kwa hiyo sio hapo, si mambo ya pengine ya kubadilishana tu mawazo kama mambo ya kawaida. Haya ni mambo ya kinabii ambayo tuyatazame katika hofu ya kinabii katika mpango wa Mungu.
Yeah. Lakini pia aangalie neno spelling zile za Saturday, si ndio? Yani wanashindwa kuelewa lile neno Saturday, spelling zake zikoje? Azirudie vizuri atazielewa.
Basi sawa sawa.
Yeah.
Haya, kwa upande wa simu kwenye laini. Haya, asante msikilizaji, naona amepotea hapa. Nambari ya kutupigia ni 0658838289 na nambari ya kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kutoa maoni yako kama utakuwa na maswali kushiriki hapa katika mahubiri haya ambayo yanaletwa kwenu na watumishi wa Mungu wa Adventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma wakiwa katika mwendelezo wa vipindi vya kutoa mahubiri kupitia redio Pambazuko FM.
Amen.
Kwa njia kwenye laini ya simu. Halo,
Halo, habari.
nzuri, habari ya nani?
Salama.
Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mr. Kamaka, napiga nani huko.
Karibu.
Karibu.
Mimi sana namsikiliza huyu mhubiri, anasema namsikiliza vizuri, lakini sasa ananishangaza, anachanganya Kiswahili kama akitaka kupata Kiingereza, kwa mfano anaita Sunday, mara anaita Jumapili, akitaka kupata point. Lakini nataka nimweleze kwamba Jumapili sio kubaliana na yeye. Jumapili ni Dominika, ni siku ya Bwana. Ato.
Okay. Hebu tutasoma mafungu.
Haya.
Kesho tutasoma mafungu yanayoonyesha Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Yeah.
Haya, kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi anaitwa Amuru Mienda wa Kilolo, anasema mtumishi wa Mungu, tumekupata vizuri sana.
Abarikiwe.
Haya, asante kwa ujumbe huo. Kwenye laini ya simu, halo. Halo,
Halo, halo,
habari ya kwako?
habari za hapo studio?
Nzuri, karibu.
Asante Mpangi kutoka Mabani. Nataka niseme hapo na mtumishi wa Mungu
Karibu.
ametuambia kwamba sawa, mimi siko mbali naye kuhusu Jumamosi ya mapumziko, hata kwenye vitabu vingine tunaviona, lakini pale Jumamosi sawa, ni siku ya mapumziko, lakini Jumapili kutakuwepo na kusanyiko takatifu.
Yeah.
Sasa hilo swali anijibu, hiyo kusanyiko takatifu la Jumapili ni kusanyiko la namna gani?
Okay, nadhani umesoma ni Kutoka 12. Zilikuwa ni sikukuu za Wayahudi waliokuwa wanafanya kusanyiko siku ya Jumamosi. Ni kusanyiko la, zilikuwa ni sikukuu za Kiyahudi. Zikiangukia siku ya Sabato zilikuwa zinaitwa sikukuu. Kutakuwa na kusanyiko takatifu siku ya saba na siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo zilikuwa ni sikukuu, lakini hii tunayozungumza ni siku ya kuabudu, achana na sikukuu.
Haya, muda sio rafiki kwetu, tupokee simu hii ya mwisho kwenye laini. Halo,
Halo, habari za jioni.
nzuri, habari ya kwako?
Salama.
Karibu.
Asante. Mimi nitaka niulize huyo mtumishi kwamba hivi Mungu anaangalia toba au anaangalia siku?
Ubarikiwe sana. Ndiyo maana amri ya 4 imesema ikumbuke siku. Toba ni kwani kutambua dhambi ni kwa njia ya sheria. Ukivunja amri, ukivunja sheria ndio utaelewa kwamba una dhambi.
Ehe. Haya, pengine kwa kumalizia hapa, muda sio rafiki kwetu.
Tunashukuru sana. Wale ambao watahitaji kutufuatilia katika kupiga simu ni 0752
0752 39 74 84.
39 74 84. Tutawakipiga, tutawajibu moja kwa moja. Mungu awabariki sana.
Amina.
Yeah.
Nami niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nami hapa. Haya, msikilizaji, huu ndio mwisho wa mahubiri ambayo yameletwa kwenu na watumishi wa Mungu wa Adventista wa Sabato wa Matengenezo wa Reforma. Yale ambayo ameyazungumza, imani yangu ni kwamba ujumbe umewafikia kwa uzuri sana kile ambacho wamehubiri kwenu kwa siku ya leo. Lakini shukrani zaidi wewe ambaye umetuma maoni yako, lakini pia umepiga simu kuchangia kile ambacho umeshiriki katika kipindi hiki. Kumbuka vipindi hivi ni mwendelezo au ni mfululizo wa vipindi 14 vya mahubiri ambapo vilianza tangu tarehe 1 ya mwezi huu wa 8 na vitakoma pale tarehe 14 ya mwezi huu wa 8, ambapo ni kila siku kuanzia saa 12 kamili jioni hadi saa 1 kamili jioni. Na mimi Katarina Leombechi nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa 89.5 Pambazuko FM.